Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA mkoani Morogoro limesema kuwa halina fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli zake mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikutano. Wajumbe wa shirikisho hilo wametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wao wa mwaka uliokuwa na lengo la kujadili taarifa za utendaji kwa kipindi cha miaka 3. Tuungane na Monica Liampawe kwa taarifa kamili.
Mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoani Morogoro SHIVYAWATA uliojumuisha viongozi kutoka vyama vitano vya wenye ulemavu ikiwemo chama cha wasioona, chama cha walemavu wa viungo, chama cha viziwi, chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi na chama cha watu wenye ulemavu wa akili. Hapa watu hawa wenye ulemavu wanazungumza.
Vikao sasa tumeshabaki kama vile ndege, popote tunakutana, iwe chini ya mti tunafanya mazungumzo, na yakiisha basi. Na hata leo tunavyoongea, leo tuna mkutano mkuu wa SHIVYAWATA mkoa. Tuliomba mazingira ya shuleni, shule ya msingi Mwele, ndipo tunapofanyia mkutano.
Unaweza umefika sehemu penye pundamilia unasimama, lakini magari yanaendelea kupita. Unanyosha fimbo yako, labda unataka kupita, bado ni changamoto. Yaani magari mpaka, yani uko kwenye kivuko, lakini una changamoto ya kuvuka kama umevuka sehemu ambayo sio kivuko. Kwa hiyo tunaomba madereva nao wapatiwe elimu kujali vivuko vile, ili waenda kwa miguu nao ni watumiaji wa barabara kama wao, waweze kuwajali.
Mgeni rasmi katika mkutano huu ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Morogoro Jessica Kagunila, ambaye anasema licha ya ufinyu wa bajeti, serikali inaendelea kutatua changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, huku akitoa wito kwa waandishi wa habari kuendelea kuripoti habari zinazowahusu watu wenye ulemavu.
Naahidi nitaweza kuyapeleka na mimi kwa wakubwa wangu tuweze kujadili, tuweze kuona kama yatafanya nini, yatafanikiwa. Tuna siku ya viziwi ambayo kitaifa itafanyika mkoa wa Morogoro na tulishaanza maandalizi. Kwa hiyo tunaomba sasa hapo ndio cheche zianze kuonekana hapo.
Hata hivyo, serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu imeanza uandaaji wa rasimu ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya watu wenye ulemavu uliosainiwa na serikali mwaka 2006 kwa lengo la kuhakikisha kila mlemavu anapata haki yake ya msingi ikiwemo elimu na huduma nyingine, huku mkakati huo ukiwa pia ni sehemu mojawapo ya ajenda ya maendeleo ya taifa ifikapo mwaka 2025. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Monica Liampawe anatuhitimishia taarifa yetu ya habari. Unatazama Jambo Tanzania. Leo ni Agosti 15, 2017. Asante kwa kuichagua.